Ni wana wetulizani wana wetulizani wana.
Jina langu ni Mohamed Said Sudi, ni kiongozi wa New Hope ambaye timu yetu ipo Kichangani ndani ya jimbo la Wawi, na tumeshiriki katika Beka Cup na hatukushiriki kimasiara. Tumeshiriki, dhamira yetu ni kwenda kuonyesha kipaji kwa watu wadogo na kuchukua ushindi kwa ajili ya kuleta nyumbani.
Ninawaambia tu WAWI Star kuwa wajipange na hawatoki. Kama tulivyoanza kuwafunga mabaoni najifunza akatukimbia. Yani kesho wao, yani kesho hatoki mtu.
Kama timu yetu WAWI Star tumejiandaa kwa fainali ya kesho na tuko vizuri kama sasa hivi, yani tuko vizuri nje ndani, kipesa, kichezaji, vibe kama lote. Kwa hiyo kesho inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu natarajia ushindi.
Sisi kama mashabiki tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho, tukijaliwa kwa hali na mali, iwe mvua iwe jua, lakini kesho kwa uwezo wa Mungu nyasi zitawaka na ubingwa utakuja.
Mtazamaji wa Sajuk Online TV, hayo ni maneno ya maskani. Umesikia ni jinsi gani timu zote mbili zimetamba kwa aina yake kupitia fainali hii ya Beka Wawi Cup. Mtazamaji wa Sajuk Online TV, hizi ni fainali ambazo zimeandaliwa na mwakilishi wa jimbo la Wawi Mheshimiwa Bakar Hamad Bakar, ambazo zinachezwa katika viwanja hivi vya Mgogoni. Na mgeni rasmi kwa siku ya leo ni katibu wa kamati maalum itikadi, uenezi na mafunzo CCM Zanzibar, Mheshimiwa Hamis Mbeto Hamis. Hii ni Sajuk Online TV, mimi ni Sabra Salum Haris. Nikwambie tu sisi ni wageni katika viwanja hivi. Twende tukaone kati ya WAWI Star na New Hope ni nani wataibuka videdea wa fainali hizi za Beka Wawi Cup katika siku ya leo. Nyuma ya kamera Muzdalfat Ahmed.
Ali Khalid tayari ameshauhamisha kwenye zake katikati uwanja, imekataliwa kwake chini kabisa, shoka pia umekuwa ni wa kutoka, pumzi zimekuwa ni kidogo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya malengo ya kombe letu hili ni kuleta umoja na mshikamano pamoja na upendo miongoni mwa wanawawi, na wingi huu ambao umeuona leo unadhihirika au unadhihirisha kwamba umoja, upendo na mshikamano wa jimbo la Wawi upo hapa. CCM oye! Wawi oye! Michezo oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la pili ambalo ni muhimu sana lilikuwa ni kuibua vipaji vya wana jimbo letu hususan kwa vijana, na umeona vipaji ambavyo leo fainali. Sasa tulianza na kutafuta mshindi wa tatu, umeshuhudia kidogo, lakini umeona fainali namna vipaji ambavyo vipo ndani ya jimbo letu.
Nataka nikwambieni jingine, wawakilishi wenu hawa kwa kweli wanafanya mambo mazuri, na si kwenye michezo tu, katika jimbo ambalo limebarikiwa ni jimbo hili la Wawi. Dr. Mwinyi anakuleteni barabara mnazijua nyie, sitaki kuzitaja, lakini kutokana na uchagizo wa mheshimiwa mwakilishi wenu, zikianza kujengwa barabara za mkoa wa Kusini, jimbo la Wawi hili litakuwa la mwanzo. Pigeni makofi. Si mnajua katika ardhi hii katoka nani na kalala nani? Si mnajua kama Dr. Omar kalala hapa, Mungu amrehemu mzee wetu. Basi mambo yote yataanzia hapa. Pigeni makofi. Lakini kama mtakumbuka, ndugu zangu wa jimbo hili la Wawi, tulipokuja kwenye ziara na mheshimiwa makamu wa pili moja, tulikuwa na kilio cha fidia kupisha ujengaji wa kiwanja cha kimataifa cha ndege hapa mkoa wa Kusini katika jimbo hili la Wawi. Kweli si kweli? Kwa taarifa yenu, mheshimiwa mwakilishi wenu huyo wamezungumza na serikali na chama imetoa maelekezo, wale wote ambao wanaona fidia zao haziko sawa, serikali itazipitia upya na itawalipa kwa stahili inayotakiwa.
Tuliwaahidi mengi washabiki wetu, hata wanakijiji kwa ujumla, kwa sababu hii ni timu ya wanakijiji na sio timu kwamba genge tu, ni timu ya wanakijiji, na tuliondoka nyumbani na tumaini kubwa. Kama mnavyoelewa, katika upinzani kama hapa kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na pia kuna kudraw.
Na sisi ni wana football. Kwa hiyo tunaelewa katika football kuna kushindwa pia. Kwa hiyo wala hatujali wala hatupaniki kwa sababu Wawi ni wenzetu pia.
Tulijiandaa vizuri, kwa hiyo tunatoka nyumbani tunasema tunaenda kupambana. Matokeo ni mawili uwanjani katika mechi hii. Kwa hiyo tulijua tutapoteza mechi au tutashinda mechi. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama na tumeshinda, na tunajisikia furaha sote kwa wachezaji kwa jumla mpaka watu wenye jimbo letu, mashabiki zetu.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, Wawi Star ndio mabingwa wa ligi hii ya Beka Wawi Cup ambazo zimeandaliwa na mwakilishi wa jimbo hili la Wawi, Mheshimiwa Bakar Hamad Bakar. Nikwambie tu timu hizi jumla zilikuwa timu 22, robo fainali wakaenda timu 8 na fainali ndio zimekutanisha timu mbili hizi na kuibuka kidedea Wawi Star. Sajuki Online TV kutoka hapa Pemba kwa siku ya leo hakuna la ziada. Shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha Mustalfat Ahmed, mimi Sabra Salum Haris, Wawi ya Beka na hakika inang'ara. Kwa heri.